Oh, yes.
Majira ya muda wa saa 4 namna hii za asubuhi, tumesikitika sana kupata tukio moja la mzee mmoja anayeitwa Boy kumkatakata dada ambaye wanaishi nyumba naye moja. Tulishangaa tu mzee anatoka nje na panga likiwa lina damu. Sasa akawa amewaona jirani hapo wamesogea, akaanza tena kuwafukuza na panga hao jirani, akamkata tena. Yuko mama mmoja anaitwa Mama Rita au Stella Mohamed, akawa amemkata na panga. Alikuwa anataka kumkata sehemu za kichwani, bahati mbaya ikawa alikuwa kwa sababu ana rasta, ikakata kwenye rasta, akawa ameanguka, akamkata na sehemu za mkononi na kwenye vidole. Kwa hiyo wananchi wakawa wamemdhibiti kwa kumkamata mpaka hapo polisi walipokuja. Kwa kweli tukio hili ni baya, maana amemjeruhi mno, amemkata mapanga mapanga, yani amemuumiza hasa. Huyu ni mzee wa makamo, inawezekana kwenye miaka 60 namna hii, anaishi mwenyewe na anajishughulisha tu na shughuli zake za kawaida. Ni mzee ambaye siku zote tunamuona ni mzee tu wa kawaida, hana kama matatizo yoyote. Kweli chanzo hakuna aliyebaini au aliyofahamu chanzo ni nini, ila tu tumesikitika kuona kwamba yule dada ni mtu ambaye hana tatizo na mtu, na pia mzee mwenyewe naye hanaga matatizo na mtu, kila mtu anakaa. Lakini saa tumeshindwa kutambua ni ugomvi gani uliyekuwepo kati yake na yeye mpaka apelekee kumkatakata na panga na kumuua.
Oh, yes.